Yes, bana, mambo vipi na kwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, mimi ni Mando, Pablito Escobar. Nyuma ya kamera ni Mbanga. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea story zetu za kiburudani. Of course, leo nina story ya Mbosso leo. Of course kwenye Mbosso kustahili kutoka WCB au kustahili, ametuprove alikuwa anastahili kutoka WCB. Mbosso sasa hivi kaikamata game yeye mwenyewe kwenye maisha yake, hajawahi kufika peak level hii. Ameshawahi kutoa kazi nyingi sana. Mbosso hajawahi kushika game kama sasa hivi, hajawahi kutrend, kufanya vizuri yani, kutingisha game ya Bongo Flava kama sasa hivi kwenye maisha yake ya muziki. Huo ndio ukweli. Yaani Mbosso katisha, kafanya vizuri baada ya kuondoka WCB pap. Lakini hata hivyo EP yako kali. Hii EP yako kali. Yaani EP yako kimataifa ni nini Mbosso? Yaani kuna ngoma ambazo mimi nakwambia hii ladha tofauti, ladha kali, Aviola power. Yaani ni sound ambayo unaipata Bongo tu, ina deserve, ina quality. Muziki wa kimataifa. So kimataifa ndio kufanya muziki mkubwa namna hii, muziki ambao unaweza ukavuka mipaka ya Tanzania. Leo hii hata ukaenda London pale, ukaenda Manchester, kuna Waswahili wengi watakuja kwenye show yako, tayari umeenda kimataifa. Kwenda kufanya show kimataifa sio lazima ukawaimbishe wazungu, hata wale watu weusi ambao wanakaa mbele tayari umeenda. Hizi ngoma zako popote unaweza ukafanya show endapo utaweka mikakati yako vizuri, strategy vizuri. EP ya Mbosso ina deserve kushinda hata tuzo ya EP bora Afrika Mashariki na Kati. Ina deserve. Tumeona wasanii wengi wametoa album Kenya, Uganda, Tanzania, lakini hakuna EP ambayo imefanya vizuri kama ya Mbosso. Ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho, ngoma zote 7. Halafu kikubwa, Mbosso aliachia EP. Wasanii wengi huwa wanaachia EP, wanatanguliza ngoma ambazo zinakuja kusafisha njia. Kaachia ngoma zote mpya, zote mpya na zote zimefanya vizuri. Yaani usiseme bado sijajipanga. Ujipange nini? Ujipange mpaka lini na wakati mziki unao mzuri? Hii power hii unaweza ukamtafuta msanii yoyote ukampa kolabo. Yoyote ukampa kolabo na inaenda. Kama unataka kuvuka mpaka kufanya remix.
Penzi lako mizani mizito naishi wapawa.
Mbosso, utakubaliana na mimi au hautakubaliana na mimi? Umerun game ya Bongo Flava ndani ya wiki moja au ndani ya wiki kadhaa ukiwa mwenyewe. Brother, sasa hivi kila ukipita ni Mbosso, Aviola power. Hakuna sehemu Mbosso hasikilizwi Bongo. Tena nimeona watu wa Kenya wamefanya cover ya Power na Aviola. Unajua cover wao wana style fulani ya uimbaji wa Kikenya Kenya ule kama urban tone fulani. So wamefanya cover baadhi ya ngoma za kwenye EP ya Mbosso. Tafasiri yake ni nini? Mafanikio ya kazi yako, mafanikio ya EP yako. Yaani kwa mara ya kwanza Mbosso umeishika game my brother. Hiyo haina kipingamizi. Umeshika game bila kiki, bila attention. Muziki mzuri umeshinda. Kwa mara ya kwanza kutoka katika lebo ya WCB. Msanii kutoka katika WCB, yani kujiondoa, kuterminate contract yake WCB, akatoka na akafanya vizuri. Akapokelewa in positive way 100% kwa pande zote for the first time. Na mimi nahisi ni kwa sababu Diamond amebless. Unaona WCB walivyolivaa njuga swala la Mbosso, wamefanya promo, uzinduzi wa EP ya Mbosso, unaangalia pale Wasafi wamezingatia, yani wamempa air time. Yani Mbosso amefanya vizuri baada ya kutoka WCB bila attention, bila sympathy ya kutia huruma kwenye jamii, bila kumuongelea Diamond vibaya, bila si kufanya ugomvi na mtu yoyote. Unajua mwisho wa siku vitu vingine watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu mtu ambaye kakusaidia ana kinyongo. Kinyongo ni kibaya sana kwenye maisha, lakini Diamond kambless Mbosso, jamii kampokea, media zote zikampa airtime, media zote Tanzania zikampa airtime. Sio kitu rahisi.
Wasanii wengi wanaotoka WCB huwaga wana struggle sana. Huwa wana struggle sana. Mbosso na Harmonize. Harmonize wakati anatoka WCB, Harmonize aliwin kitu kimoja. Wakati anatoka WCB aliwini ule upepo wa ugomvi wake na Diamond. Wakati ule upepo unaendelea sio na ugomvi na Diamond, anaendelea kutoa mawe, akatoa album. So wakati anaendelea kuzungumziwa, wakati anaendelea kutia huruma kwenye jamii, kwa sababu najua ukitia huruma kwenye jamii kuna watu watasema ya kweli bwana, tayari anaanza kuchota mashabiki. Kwa hiyo hapo anaendelea kulalamika, lakini hapo anatoa ngoma kali. Harmonize aliwini hapo. Sasa Mbosso amewini bila kutia huruma, bila kufanya attention, bila kufanya kiki, ni kazi nzuri tu. Kwa nini nimesema msanii akitoka WCB huwa hawafanyi vizuri, asilimia kubwa wanaofanya vizuri? Mtu mwingine anaweza kaona labda kuna fitna zinafanyika, wanafanyiwa fitna au wanafanyaje, ushanielewa? Sio wanafanywa nini. Sababu kubwa ambayo inasababisha msanii akitoka WCB ana struggle sana, anashindwa kufanya vizuri, moja kubwa, uwekezaji anaokutana nao WCB. WCB wanakufanyia uwekezaji mkubwa ambao ukija kutoka ukijitegemea mwenyewe huwezi kutoboa. Huwezi kutoboa. Ni sasa na wewe bosi ya kuajiri anakupa, wewe unalipwa milioni 2, lakini bosi akakupangia nyumba tu milioni 10, kakununulia gari ambayo kwa mwezi kutumia mafuta milioni 5, tayari hapo milioni 15, alafu anakulipa milioni 2. Yaani gharama ya mwezi bosi kakuajiri, kakupa kazi, kakupa kila kitu, lakini gharama ya mwezi unatumia milioni 30. Halafu yeye anakulipa milioni 2 tu. Mfano huo. Sasa maana yake ni kwamba ili uweze kutoboa kimaisha na uishi maisha mazuri, lazima uendelee kuwa na yeye, ufanye kazi kwake. Ukijichanganya ukaondoka kwake, maana yake wewe standard ya maisha yako inashuka, huwezi kuhandle. Ndio WCB wanakupeleka pale, wanakufanyia investment ambayo hata wewe ukitoka pale utoboi. Huwezi kutoboa uwekezaji unaokufanyia. Wanakufanyia uwekezaji in general kwenye upande wa muziki, quality ya muziki, kwenye upande wa promo, kwenye upande wa lifestyle. Wanakutangaza kwenye kufanya show. Sasa lifestyle ndio inakuwa expensive sana na quality ya muziki. Maisha ambao unaishi pale ni expensive. Wanakupa kila kitu. Maana yake ni kwamba ukija kujichanganya ukaondoka, ukienda kujitegemea, huwezi kutoboa. Nyimbo za Mbosso ukienda Boomplay, streams zimefika zaidi ya milioni 7. Zaidi ya milioni 7 ndani ya hizi siku kadhaa, stream zaidi ya milioni 7 Boomplay. So ukiangalia namna anapopata namba, yani Mbosso kawini kwenye sehemu nyingi sana. Upande wa promo amewini kwa sababu Yanga wamesaidia sana kumfanyia yule mshikaji promo. Yaani Yanga wamewini kumfanyia Mbosso promo, na hicho kitu lazima awashukuru viongozi wa Yanga. Na sio tu kuwini kwa sababu ngoma yake kali, wao wamechagua ngoma moja tu ya Aviola wakatembea nayo. Jamani Aviola.
Jamani ya Viola, jamani ya Viola, amependwa na mama, amependwa na mama.
Ukija Spotify, Mbosso mpaka sasa hivi amepata monthly listener sasa hivi anapata 308,000. Anapata 308,000. Ukiangalia Power ina 400,000, Merija ina 100,000 na Aviola ina 100,000 na Nusu Saa ina 100,000 na. So ukiangalia top songs za Mbosso ambazo zinafanya vizuri sasa hivi Spotify, kasoro ngoma moja Looking for You akiwa na Darasa. Hizi ngoma zote ni kwenye EP mpya. Ngoma zote za Mbosso ambazo zinafanya vizuri currently Spotify, zote ziko kwenye EP mpya. Haya ni mapokezi mazuri sana kwa Mbosso, na ndiyo ishara na uthibitisho kwamba wewe sasa hivi ni msanii mkubwa. Yaani ukitaja wasanii wakubwa Tanzania sasa hivi usimuondoe Mbosso. Kwa nini nakwambia sasa hivi Mbosso ni msanii mkubwa? Nataka nikupe sababu moja tu ya Kiswahili ya kawaida tu. Ya kawaida, achana na numbers, achana na engagement anayoipata mitandaoni, achana na kila kitu anachokipata na mitandaoni. Ndio nataka nikuorodheshea matukio uniamini. Mbosso ni msanii mkubwa na ni msanii mwenye nguvu. Anaachia EP pap ya Room Number 3, anaachia tracklist yake na ikatoka, nyimbo zikaanza kutoka. Anaachia tracklist, Diamond anaachia ngoma mbili kwa wakati mmoja. Pa pa pa. Jamani vipi? Diamond kampandishia Mbosso. Mimi nakuprove sio negative way. Mbosso ana nguvu sasa hivi. Nataka kukuonyesha namna Mbosso sasa hivi ni msanii mkubwa na msanii mwenye nguvu. Nisikilize kwa makini. Tarehe 12 wakati Mbosso anafanya listen party Mlimani City ya EP yake ngoma 7, Kesho yake tarehe 13 Diamond anafanya show London. EP ikatoka hiyo siku, vitu vikazungumzwa vingi. Tena hata yule dada wa bonge la dada hajaanza kutrend vizuri. Kesho yake Diamond anapiga show London. Show ikatrendi, show ikatrendi. Tarehe 13, kwa sababu Diamond anafanya show tarehe 13, tarehe 14, tarehe 15. Hizo siku tatu mfululizo. Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Tarehe 13 London, tarehe 14 Manchester, tarehe 15 Glasgow, Scotland. EP imetoka. Diamond matukio yake ya moto, ya moto kila kona Diamond ana trendi. Show zake za London, Diamond ana trendi wa moto. Blaza, nguvu ya muziki na muziki mzuri na kuonyesha Mbosso ana nguvu na Mbosso kawa msanii mkubwa na ana muziki bora. Yale matukio yote yalitoka, EP kabaki kasimama pale pale, ngoma zake zikiendelea pale pale. Yaani hakuna kupandishiwa, hakuna kufanya nini. Watu wakashika mdomo hivi. Mbosso kapasua katikati ya mawe. Wakati Diamond anafanya vizuri, Diamond ana nguvu my brother. Sio negative way, na sio kwamba Diamond alimfanyia makusudi. Kwa sababu show za Diamond zimetangazwa miezi mitatu minne iliyopita. Sio kwamba Diamond alipanga makusudi kwamba ambanie Mbosso. Sio kila kitu tuangalie negative way. Vitu vingine tuangalie in positive way. Unajipima ukubwa wako. Leo hii watu wanaendelea kuzungumza EP ya Mbosso na bado anafanya vizuri. Tukio la pili ambalo lilikuwa na nguvu lingeweza kuzima EP ya Mbosso ni issue ya dabi ya Simba na Yanga. Dabi ya Simba na Yanga ilikuwa ifanyike tarehe 15, haikufanyika. Muda wote na trend hapo, ikaja kupigwa tarehe 25. Hakuna chochote kilizimika tarehe 25. Hakuna. Ipi, tena bahati nzuri au bahati mbaya, dabi ya Simba na Yanga ikaondoka na wimbo wa Viola. Dabi haijawahi kutokea, yani kwenye dabi ya Simba na Yanga, tena tukio lenye ukakasi kama mwaka huu, EP ya Mbosso imepenya katikati, katikati. Sio mchezo. Game ya Simba na Yanga imepigwa, Yanga wakachukua ubingwa, Yanga wakafanya paredi, Mbosso ndo akafanya show, EP ya Mbosso imesimama pale pale baba, pale pale mpaka sasa hivi. Nao tunapozungumza, ukija kwenye trend za kimuziki, trend za kimuziki, EP ya Mbosso ndio inafanya vizuri. Nimesahau tukio la tatu ambalo lingeweza kuzima EP ya Mbosso. Tukio la tatu, Harmonize kuachia ngoma na Rude Boy pamoja na Diamond kuachia ngoma ya Down. Kwa matukio matatu ndio yangekuwa na uwezo wa kuzima EP ya Mbosso. Tukio Diamond kufanya show zake za London na Ulaya na Marekani, dabi ya Simba na Yanga, Diamond na Harmonize kuachia ngoma ya Down na yule mwingine kuachia ngoma ya Best Couple. Yote matukio nimekutajia yametokea muda ambao Mbosso kaachia EP, na watu wengi walitegemea matukio yote yale yangeweza kuizima EP ya Mbosso. Huo ndio ukweli. Hakuna mtu atakueleza hiki, mimi ndo nakueleza. Tukio dabi ya Simba na Yanga, wimbo wa Mbosso ndio umechombeza, ndio umetrendisha ile paredi. Mbosso kaenda kufanya show siku ya paredi ya Simba, ya Yanga pale. Kafanya show kupitia wimbo wa Viola. Before ya game, siku ya game na after game, wimbo ni mmoja tu, Aviola. Mpaka Yanga wakasahau kucheza nyimbo zao za Yanga bingwa. Hiyo ni power ya muziki mzuri. Mbosso akaitwa kwenda kuperform kwenye tukio la Yanga wakati yeye ni mwana Simba. Hapo ndo mimi nimewapongeza sana Yanga na viongozi wa Yanga. Hawajaangalia ushabiki, wameangalia kitu bora ambacho kinafanya vizuri sasa hivi. Kuna mashabiki wangapi wa Yanga ambao ni wasanii? Kaitwa shabiki wa Simba Mbosso, na Mbosso anajiweka hadharani, mimi ni shabiki wa Simba. Akawaambia kabisa, jamani, huu wimbo mpaka mnaniumiza, si mwimbo wa kwenu. Lakini washikaji akina Engineer Hersi Rais wa Yanga Ally Kamwe wakasema haiwezekani, njoo mwanetu, njoo tuburudishe, njoo tuburudishe. Yes, utani ni uwanjani, nje ni maisha ya kawaida. Wamempa support Mbosso Yanga. Yanga wabarikiwe na Yanga wapongezwe sana. Na hilo ni fundisho pia Ally Kamwe kalitoa. Hiki lazima tuzungumze. Fundisho Ally Kamwe kalitoa kwa Ahmed Ally wa Simba. Kwa sababu Meja Kunta, I think sio aliwahi kuhamas. Aliwahi kuimba vibaya Simba. Ahmed Ally alimkazia kumpa mkono. Eti kisa mambo ya Simba na Yanga, rafiki yangu. Ule msemaji wa Simba kakataa kumpa mkono Meja Kunta. Ile klipu mnaikumbuka wote.
Kamgomea kumpa mkono Meja Gunda kisa mambo ya Simba na Yanga. Lakini mwenzake huyu Ally Kamwe, huyu mwenzake Ally Kamwe anampa msanii wa Simba show. Angalia tofauti hiyo. Hebu angalia, Mbosso anaitwa kwenda kuperform jukwaa la Yanga na anajinadi mimi Simba. Mbele ya hadhira, mbele ya media, mimi Simba. Na akaperform tukio la Yanga. Haijawahi kutokea hiyo. Haijawahi kutokea kwenye mambo ya dabi ya Simba na Yanga. Labda Ally Kiba kwa sababu alibadilisha nani pia shabiki. Lakini mtu aseme oya mi Yanga, alafu kaitwa na Simba njoo perform. Mtu aseme mi Simba, aitwa na Yanga njoo perform. Mbosso peke yake ndo kavunja mizizi. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga umekuwa na haujaonyesha chuki, umeonyesha professionalism. Msanii anafanya vizuri sasa hivi, wimbo wake umekubalika, unaitwa Viola, njoo tupe burudani baba, njoo, sisi ndio Yanga, njoo, sisi ndio viongozi, njoo come. Hilo ni fundisho kwa ule msemaji wa Simba. Mimi ile clip nilijisikia vibaya sana. Huwezi yani unamkazia mtu mkono kisa mambo ya Simba na Yanga. Big shout out sana Ally Kamwe mwanangu, big shout out sana rais wa Yanga, kwa sababu najua wewe ndio unapitisha vitu. Na pia mashabiki wa Yanga wapongezwe, wala hawajanuna kumkazia Mbosso, wameperform, wameimba naye, hata kama mashabiki wa Simba wakaimba naye. So mimi kiukweli, ukiniambia mimi nitaje tukio bora la mwaka, tataja Mbosso kuperform kwa Yanga. Ukiniambia nitaje msanii ambaye kafanya vizuri mwaka huu, mimi nitamtaja Mbosso. Na hii EP yake hata kama ya muda mchache, huyu ndo msanii wangu bora wa mwaka. Hata kama atokee nani katikati, Mbosso mimi ndo msanii wangu bora wa mwaka. Mbosso namba 2 Juma Jux. Hao ndio wasanii wangu bora. Mbosso namba 1, namba 2 Juma Jux. Inawezekana hapo wakachuana hapo, Juma Jux na Mbosso, inawezekana wakachuana, lakini hao ndio wasanii wangu bora 2025 mpaka sasa hivi. Hata sitaki maneno. EP hii isiishie hapa my brother. Kama umeanza kufanya, umeona umeonyesha movement nzuri sana hapa juzi juzi, maana yake ni kwamba lazima tuandae hata tour mbili tatu mikoani. Tupate mikoa miwili au mitatu ya kwenda kufanya show. Kuwapa mashabiki sio Dar es Salaam tu my brother. Mashabiki wako sio Dar es Salaam tu. Mashabiki wako wengi wako mikoani. Wako Mwanza, Arusha, Singida, Dodoma, Mbeya, Kigoma, Morogoro, Rukwa, Mtwara, huko ndio mashabiki wengi. Dar es Salaam na wakazi milioni 7, sio milioni 6. Lakini nchi nzima na watu milioni 60 na kitu. Watu karibia milioni 59 au 60 wapo mikoani. Wale ndio watakuwa kuwafikia vizuri. So wale ni kuandaa hatua yako moja, mikoa mitano unamaliza. Kama unatoa blessing kwa mashabiki tu my brother. Hiyo ndio ushauri wangu mimi. Andaa tu hata mikoa mitano tu my brother. Hizo za kimataifa tushaenda. Kimataifa ni kupatikana promoter tu mwanangu. So tunachotaka tuone Mbosso aendelee hii na consistency hii. Hii Mbosso hii ni green light kwako. Ukiona umepokelewa hivi, lazima wewe mwenyewe uwekeze kwenye kazi bora. Mimi nawaambiaga wasanii jambo moja au mambo mawili. Ili uweze kutoboa kwenye muziki lazima una vitu hivi: talent au hela. Sio talent na hela, talent au hela au pesa, mkwanja. Talent or money. Sio talent and money, talent or money. Kama huna pesa, kuwa na talent. Kama huna talent, kuwa na pesa. Manake talent yako itakubeba. Ukifanya muziki mzuri, wenye hela watakuja. Kama huna muziki mzuri, una uwezo wa kununua ngoma kali ukaandikiwa. So ukiwa na talent, wekeza kweli kwenye talent yako. Mbosso una talent, andika kweli. Wakamate watu kwenye maandishi yako. Wenye pesa watakuja wengi. Ndio tafasiri yangu hiyo. So big shout out sana my brother.